Naitwa Christian Christopher. DAWASA ni mkuu wa kitengo cha wakfu bora, lakini pia kwa shughuli hii nimemwakilisha kaimu afisa mtendaji mkuu. Tukiwa na chanzo cha mto Wami ambao kuna mtambo wetu wa Wami, lakini tuna chanzo cha mto Ruvu ambao tuna mitambo miwili, Ruvu chini na Ruvu juu, lakini pia tuna mtambo wetu wa Mtoni ambao unategemea mto Kizinga, lakini pia tuna vyanzo vingine vya visima vya kina cha wastani, lakini na vingine visima vya kina kirefu Kibiti. Hivyo vyanzo vyote nilivyosema kwa ujumla tunazalisha takriban lita milioni 590 kwa siku. Kwenye muundo wa DAWASA tuna kitengo rasmi ambacho alivyokitambulisha Mhandisi Modesta Mushi, kitengo cha kutunza mazingira. Mojawapo ya shughuli kuu ni kuhakikisha vyanzo vya maji vinakuwa stahimilivu, vinatunzwa. Tumekuwa tunashirikiana na wananchi takriban vijiji 14 kwa kutoa elimu ili kupunguza uharibifu. Sasa hivi serikali ya awamu ya sita imetenga takriban bilioni 329 kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la Kidunda, ambalo ujenzi wa bwawa la Kidunda tunatega maji kipindi cha mvua ili wakati wa ukame tuyaruhusu yatiririke mto Ruvu kuanzia Kidunda mpaka Bagamoyo mpaka kwenda yatakayobaki kwenda baharini. Sasa bila kufanya jitihada hizi tunazozifanya, hata huo ujenzi na uwekezaji tuliofanya, serikali ilikuwa imepoteza pesa ambazo ni kodi za wananchi hao. Lengo la vikundi hivi itakuwa ni kufanya shughuli rafiki wa mto, lakini pia wananchi watanufaika. Kama alikuwa analima mazao ambayo yanaleta uharibifu, yanaleta mmomonyoko wa udongo, wenzetu wataalamu wataelekeza nini unachoweza kupanda ukavuna. Kama ni viungo utavuna, kama ni mawese utavuna, utapata mafuta, lakini pia na mazao mengine ambayo yatakuwa ni rafiki ya kando kando ya mto utaweza kuruhusiwa kufanya. Na hii hatufanyi kama uzinduzi tu, hii ni endelevu. Tutakuwa karibu na vikundi hivi, tutaviwezesha kwa maana ya ushauri na kulingana tutakapokuwa mmekubaliana na wataalamu wetu, pengine penye changamoto tutakuwa pamoja ili tuhakikishe mto wetu unakuwa salama, tunapata maji kwa ajili ya kupelekea wananchi kwa gharama nafuu za uchakataji, lakini pia na wananchi wanaoishi kando kando ya mto tunaishi nao kama marafiki. DAWASA tuko tayari kushirikiana na wananchi hao
Ili maji yaweze kuwepo. Jitihada zetu sisi sote, wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi, tuungane kwa pamoja kuhakikisha yale maji yanaendelea kuwepo. Leo hii mtu atakapochafua mto Ruvu au kuharibu mto Ruvu, ameharibu maisha. Jitihada zinazofanywa na wadau mbalimbali ikiwemo DAWASA ni kubwa na zinaonekana.
Tunawashukuru sana sana kwa muda na kwa kuweza kuwa na vikundi vyetu vidogo vidogo tulivyovitambua siku ya leo. Ni ushirikiano mliotoa ndio ushirikiano tuliouona hapa. Dhamira ni moja na DAWASA itaendelea kusapoti kwa kadri itakavyowezekana.
Nimefurahiwa na huu mkutano kupitia DAWASA ambao wameamua kabisa kwa makusudi kuona kwamba sasa kuisimamia mto Ruvu kuzuia ule mmomonyoko na uharibifu wa wananchi ambao walikuwa wanaofanya. Lakini kupitia leo mkutano huu nimefurahi kuunda vikundi ambavyo vinaona kabisa kwamba vitaenda kusimamia maendeleo mazima ya lile bonde, kuhakikisha kwamba mmomonyoko utakuwepo na uharibifu utakuwepo na maji kwa wingi Dar es Salaam na Pwani pia kwa ujumla tutakuwa tunapata maji kwa wingi.